Naitwa Emmanuel Mwamwimbe, katibu wa Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia. Nipo hapa leo kwa ajili ya kueleza maana halisi ya Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia, JUANZA kwa kifupi, na kuwapa fursa Watanzania waliopo Zambia na walio nje ya Zambia kusikiliza na kuuliza maswali pale ambapo wanakuwa hawana uelewa juu ya jumuiya yetu. Asante ndugu zangu, kwanza ni wasalimu wote wa Tanzania, wanajuanza na wasio wanajuanza. Tuna wanajuanza wenzetu ambao wako mahospitali, wengine wamefiwa. Kwa hiyo niweze kuwapa pole sana na kuwakaribisha pale mlipo kusikiliza hii ajenda tulionayo leo. Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia, JUANZA, lengo lake ni kuwaweka Watanzania pamoja katika kusaidiana kutatua changamoto mbalimbali. Na jumuiya hii imegawanyika katika makundi manne. Nikisema imegawanyika makundi manne, ninamaanisha kuna wanachama wa aina nne. Kuna mwanachama namba moja ni mwanachama mwasisi aliyehusika kwa 100% kuhakikisha JUANZA inasajiliwa. Hawa tunaita wanachama wasisi. Lakini tuna wanachama wa aina ya pili, ni wanachama halali halisi, wale waliojiunga kwa kuonyeshwa uwepo wa jumuiya, kwa kuvutiwa mienendo na matendo ya jumuiya, kwa kutoa ada ya shilingi 1,500. Hao wamesajiliwa katika daftari la katibu kwenye ofisi zetu za jumuiya hapa nilipo. Hili ni kundi la pili la wanachama, lakini tuna kundi la tatu la wanachama, ni wanachama wale ambao tunawaita wa heshima. Wanachama wa heshima ni wale ambao wamekubali kuwa na JUANZA katika shida na raha, lakini hawana utayari kuwa na kadi ya JUANZA kwa kujiunga kwa kutoa fedha. Wao tunahusika au tunashirikiana katika masuala yote ya idara ya kijamii. Tunapowaambia tunaenda labda kuona wagonjwa, tunaenda kuona magerezani au miradi ya jumuiya au tumepungukiwa kitu fulani, tunashirikiana nao. Hili ni kundi la tatu tunaita wanachama wa heshima. Lakini kundi la nne ni kundi la wanachama wa muda. Hao wanachama wa muda ni wanachama wa aina gani? Ni wanachama wale ambao wanakuja kusalimia ndugu zao, wanakaa miezi mitatu, wiki, au wanafunzi wanaokuja kusoma au wafanyakazi ambao hawana utiari kuchukua wanachama wa moja kwa moja. Wao wameamua kuwa wanachama wa muda,